Mwamuzi Matthew Akram zimehitimisha na Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ninao naye Niyonzima, pole kwa mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, mmeongoza dakika za mwanzo kabisa, mmepata goli na mmecheza, mmeweza kumiliki mpira katika dakika 45, lakini pamoja na hivyo Simba wameonekana kudominate zaidi mpira mpaka wamepelekea wakasawazisha na kuja kuongoza.
Kwanza kabisa niwapongeze kwa sababu wamefanya juhudi kubwa, kwa sababu sio rahisi kucheza na timu ambaye wamekamilika, nyingine haijakamilika. Lakini kikubwa niseme kwamba wao walikuwa motivated kutuzidi, na hicho ni kitu ambacho naweza kusema kwamba kimewafanya wakaweza kutushinda mchezo huu.
Unafikiri nini hasa kilichopelekea pamoja na kwamba mlipata nafasi na mlikuwa mna nguvu, lakini Simba pamoja na kwamba baadaye wachezaji wamepungua, lakini toka mwanzo walionekana wana dominate zaidi mpira, kuuchezea mpira kwa muda mrefu. Hili dakika 45 za kwanza kocha hakuliona?
Mimi niseme tu kwamba kitu ambacho kimetukosti sana ni nafasi ambazo tumepata. Naamini tungekuwa tumezitumia nafasi ambazo tumepata, mchezo ungekuwa rahisi. Lakini otherwise unajua kila kitu kipo na katika mpira kila kitu kinawezekana. Niseme tu kwamba sijafurahi na matokeo, lakini ni mpira.
Mna mchezo mmoja mkononi, lakini tayari wapinzani wenu wameshatangulia takriban pointi 4.
Niseme tu ligi haijaisha, isipokuwa ligi ya msimu huu sio rahisi, lakini ni part of the game na naamini kila kitu kinawezekana.
All the luck.
Asante.
Naam, huyo ni Niyonzima, nahodha wa timu ya Dar es Salaam Young Africa. Ni naye hapa Mohamed Hussein Tshabalala, habari ya kwako?
Salama.
Hongereni kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Naam, niambie nini siri ya mafanikio kwa siku ya leo? Mmefungwa goli la mapema kabisa, lakini mmeweza kutulia, mmecheza mpira karibu kwa dakika zote 90, mmepata red card, lakini mmetulia.
Kiukweli ni kufuata maelekezo ya mwalimu na tunashukuru Mungu tumeweza kuwafanyia kazi.
Mwalimu alieleza nini dakika 45?
Mwalimu katuambia kwamba wenzetu kwa fitness hapo vizuri, tofauti na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo kwamba tumeweza kufanya vizuri kwa
Mmemaliza sasa, mmepata ushindi huo wa pointi 3 leo na mnaongoza ligi kwa tofauti ya takriban kama pointi 4 mbele ya Yanga. Nini unawaambia wana Simba?
wana Simba waendelee kutusapoti na waendelee kujitokeza ili tuweze kufanya vizuri mechi zinazofuata.
Naam, nikushukuru sana na nikutakie mapumziko mema, maana najua hali sio mchezo. Naam, hao ni wachezaji wa pande zote mbili, Mohamed Hussein Tshabalala kwa upande wa Simba, lakini pia tumeweza kuzungumza na Haruna Niyonzima kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Haya ndio matokeo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba 2 Yanga 1.